Nilielezea nani mwanamke jasiri. Sasa hivi nitaelezea wanawake majasiri, maana wamekuwa wengi. Na kwa sifa ya ujumla kule nilipata sifa 4, lakini baada ya kikao kile nikapata na mengine, nilifanya 6, lakini baada ya kikao kile nikapata mambo mengine 4. Kwa hivyo yamekuwa 10, na kuomba mvumilie kidogo myasikilize. Wanawake majasiri kiufupi, hawa wanakuwa sio wengi katika jamii, huwa ni wachache wale waliojaliwa karma za uongozi na uthabiti, wenye sauti au kauli na vipaji vya kusikilizwa na kuaminiwa kwenye jamii. Sifa za ujumla za mwanamke jasiri au wanawake majasiri, kawaida huwa ni wanawake wanaojiamini, wasio na hofu wala uoga. Ni wanawake ambao mara nyingi hujitoa kwa ajili ya maslahi ya jamii na si kwa faida ya watu au manufaa yao binafsi. Ni wanawake wapambanaji ambao wanajua nguvu walizonazo na wakajua namna ya kuzitumia nguvu hizo. Ni wanawake walio imara wanaosimamia wanachokiamini na hawarejeshwi nyuma na kukatishwa tamaa. Ni wanawake ambao imani na matarajio yao mara nyingi huwa ni kufanikiwa na sio kushindwa, hata pale wanapokabiliwa na jambo zito husimama imara na kwa uthabiti. Na ni wanawake ambao hawakimbizwi na shida wala hawaogopi changamoto, bali huzikabili na kupambana nazo kwa hali na mali mpaka kufikia lengo walilolikusudia. Ni wanawake ambao wenye ndoto za ushindi na daima huweka mbele kushindana na si kushindwa. Ni wanawake ambao ni wabunifu na wenye uwezo wa kupambanua mambo kulingana na wakati unavyokwenda. Ni wanawake wanaojua kujisimamia hata pale wanapokuwa na mashaka au jambo zito, lakini si aghlab kuhitaji msaada. Na pia, na ndo la mwisho, ni wanawake wenye chemchemu isiyokauka ya hamasa na kupenda kuhamasisha wengine katika kutetea wanachokiamini. Lakini hili linathibitishwa na kwamba hawa waliokuwepo hapa na nyinyi mliokuwemo humu ndani mnaonesha uthabiti kwamba hamkatishwi tamaa na wala si chemchemu inayokauka, si ndio?